Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.
Eh bana, BROTHER K tajiri wa Kigoma aka Nite Mobimba. Eh bana, mimi nakwambia hivi, yani umuhusi ni leo sasa. Eh bana, this is Futui. Bwana we. Eh bana, sasa nataka nikupe mada moja na hiyo mada naianzia kama ifuatavyo. Wewe dogo njoo. Njoo mtoto mzuri njoo. Njoo njoo nani wa nani kembea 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 mbio zote huyo. Pap. Mbona hujaniamukia? Niamkie bana. Malahaba. Eti bana, kati ya baba na mama unampenda nani? Unampenda mama? Haya, nenda mtoto mzuri. Ah, kia Mungu. Eh bana, mjomba, hebu njoo mara moja mjomba. Niambie mjomba, weka tano hapo. Noma sana. Eh bana, mimi nikuulize swali kidogo hapa. Kati ya baba na mama unampenda nani?
Mimi mwenyewe baba, kwa hiyo mimi nampenda baba.
Unampenda baba. Kijamaa changu hicho. Eh bana. Ni bana, nani? Mafekeche. Njoo mara moja na wewe. Nataka leo twende vizuri, twende vizuri. Twende vizuri. Eti bana Mafekeche.
Ndio.
Kati ya baba na mama wewe unampenda nani?
Nampenda mama.
Mama. Ah, sawa. Haina noma Mafekeche.
Ndio, ndio.
Pamoja sana.
Asante sana.
Haya. Dogo njoo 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 rafiki yangu. Wao jembe. Eti bana, kati ya baba na mama unampenda nani? Unampenda baba? Safi sana. Eh bana, iko hivyo sasa. Hapo unapata kura zimekaa mbili mbili. Tafute kura ya mwisho. Wewe mjomba njoo. Njoo. Ah, msera kapensi huyo. Kijamaa wani kirefu bwana, miaka mingapi wewe? Ah, bana bonge la mtu leo mrefu kweli bwana. Eh bana, wewe kati ya baba na mama unampenda nani? Unampenda? Mama. Ah, fresh. Poa lakini haina noma. Yaani ukija kutafakari vizuri, unakuja kugundua kwamba watoto njooni hapa, njooni, njooni wote njooni. Haya, kaeni hapa. Kaa hapa. Kaeni mtulie sasa. Mtulie, njooni sasa, njooni. Haya, mkae hapa mtulie sasa. Si ndio? Mtulie sasa. Mama Angela kila leo njoo kae hapa safi kabisa. Watoto wangu we. Mimi baba yenu sina nguvu tena za kuua simba. Simba ni mkali. Aliua baba, akaua mama. Sasa niwaulize swali. Niwaulize, kati ya baba na mama mnampenda nani?
Mama.
Yaani sisi kina baba tuna hali ngumu sana. Ah! Mmesema mnampenda nani?
Mama.
Kwa nini hamumpendi baba kwa nini?
Mimi nampenda baba.
Eh?
Mimi nampenda baba. Nampenda baba.
Ah, nyesi mbona mnaanza kubadilika? Mbona mnaanza kubadilika tena mnataka pote pote? Eh bana, yuko hivi. Kati ya baba na mama wanasema ngo wanampenda mama. Sasa mimi hii swala litafakarigi sana, sijapata majibu mpaka sasa hivi. Kwa nini kina baba sisi watoto hawatupendi sana kama wanavyopenda kina mama zao? Mpaka wanatunga na nyimbo. Mama, oh mama, huyu Christian nani huyu? Mama pamoja na huyu nani Dompoz. Mama, oh mama, aya huyu nani tena huyu? Kabwana Gudiraki, aka kabwana Gozibet na kinyo kakaimba sasa na huyu nani huyu nani Beni Po. Sijui mama sio kafanyeje mama mama. Yaani kila mtu ni mama. Ukishaugeuka mama. Hivi hili swala kwa mimi sijai kusikia kusema hata nyimbo inasema labda baba wewe ndio baba. Ukisikia baba ujue ni Mungu. Yaani ukisikia nyimbo zinaimbwa baba ujue ni Mungu. Lakini wakina baba wao wakina sasa wa hapa kwenye mwenye duniani hapa hatuimbwi. Yaani hatuimbwi. Unajua nikachunguza nikaelewa nikafikiri nikagundua. Kuna vitu viwili watu wanavichanganyaga sana. Na hasa hili swala lazima tuliweke sawa sawa. Hata sisi kina baba tuna haki ya kupendwa. Kwani wapendwa wenyewe? Kila ukiuliza huku wakina mama, ukisema hivi wakina mama, wakina mama na wakina mama na maendeleo tufanye. Wakina baba. Wakina baba tuna tatizo gani sisi? Ah! Tulia nitengeneze song ya kina baba sasa. Bora hata unani aliimba kidogo, nataka kujitahidi na huyu nani huyu. Nani baba lao, baba lao. Na sasa baba lao. Lakini sasa baba lao wenyewe angeimba na huyu jamaa na yeye jamaa. Eh bwana. Iko hivi wakina baba. Kwa nini unafikiri sisi katika familia kama tunaachwa achwa hivi? Ni watoto. Nimesema msiongee, mkae kimya. Bado mna upendeleo, mapendeleo kina mama, sisi mnatuacha, alafu bado mnapiga piga kelele hapa. Tuwafukuza.
Wafikiri mimi nimependa kusikia mnapenda kina mama peke yao. Sisi kwani watu so nani wazazi wenu sisi? Mtu anawaambia vitu vya maana, nyinyi mnasema mnapenda sehemu moja tu. Nasikia bana, kina baba, tuchangamke. Wakina baba mimi nimeshachunguza. Anaacha matumizi nyumbani. Bana, hii utanunua nini, utanunua nini? Watoto wapikie hichi, utaenda kuwanunulia nguo watoto, hii utalipa ada. Baba unaondoka sha. Ukiondoka umemwachia hela yote mama. Mama ndo anatoka sasa pale nje sasa anatamba sasa. Anakuja na mzigo wa hela sasa. Anafika pale, wanangu we njooni. Mnataka niwapikie nini? Tupikie chapati. Haya, naenda kupikia chapati, afa hela ya ada hiyo, alafu baadaye naenda kuwanunulia na nguo. Hasemi kama kapewa na baba. Hasemi. Anasema tu watoto wangu nataka nikuwanunulie nguo, ninalipia na ada. Kama yeye ndo mwenye hela sasa. Wakati mwenye hela kaondoka, watoto wanajua kwamba hela katoa nani? Katoa mama. Umeona kina baba tunapoferi hapo?
Baba.
Alafu ujanja wao mwingine, ujanja wa kina mama saa mwingine. Mtoto akifanya kosa, anaitwa, anawekwa fimbo mbili tatu, afa anaambiwa na kusema kwa baba yako. Baba unatoka huko unarudi, unaona sasa uchonganishi unaanzia hapo. Baba unatoka huko una shughuli zako, unafika nyumbani, ehe baba nani? Mke wako sasa huyu, mama huyu anaanza. Unajua huyu mtoto ana tabia mbaya siku hizi. Kafanya moja mbili tatu. Inatakiwa umuonye. Unasikia kibaba baba, wewe fulani njoo hapa. Ulifanya nini? Sitiki, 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 sitiki. Alafu mama nani anaingilia kati tena mama nani? Ah, mwache mwanangu, mwache mwanangu. Unaniumizia mwanangu. Basi mwanangu nyamaza eh. Kaisha kuchonganisha. Kaisha sababisha bifu. Yeye ndo akakushika shitaki. Mtoto akafanya kosa. Wewe unamamata na fimbo. Alafu yeye anakuja na kuamua eti anambembeza na mtoto kwamba kuonyesha upendo. Mtoto anatuona sisi kama wakatili. Umeona? Ndio ujanja unaotumia sasa. Kama mlikuwa mjafahamu. Kwa hiyo sasa hivi na sisi tushituke. Ukitaka kutoka hela unasimama mbele kabisa pale. Watoto wewe na mama nani njoo, mama nani eh. Hela hii hapo utanunulia watoto utamnunulia. Unatangaza kabisa. Kila ukiacha matumizi unaita jamani leo mnakula hichi na hichi. Unatangaza. Usifanye kwa kisirisiri. Kwa sababu unajua wanawake kuna vitu vile wanashindwa kutofautisha. Kuna mpambanaji ambaye ni mwanaume ambaye anahakikisha familia inaishi vizuri, mnakula, wanasoma, wanafanyaje kila kitu, ni mwanaume huyu. Lakini kuna yale matendo ya huruma sasa. Mwanamke ajifanya katoto sio kanalia anabembeleza bembeleza. Kubembeleza mtoto nafikiri kama ningekuwa kuna malipo unafikiri tu wanaume tungelala wewe kama kuna malipo. Bembeleza kweli kweli kama ungekuwa na mshahara. Yes, kazi. Unaona bwana? Lakini kwa kuwa nyinyi wanawake mmepewa kanyafasi ka kusema labda ndio Mungu alivyowaumba kubembeleza na nini. Msitake kwa sasa mjipendelee wenyewe. Umeona bwana? Matendo ya huruma sawa, matendo ya huruma sawa, kwamba amenizaa kakaa tumboni kwake nikakaa miezi 9 nikazaliwa kaninyonyesha sijui ziwa. Aya, mbona hutaji? Mbona hutaji na mtu ambaye wewe ulikuwa tumboni, yeye alikuwa anahangaika, sasa wewe ukue tumboni ni nani? Yule mama sasa alikuwa na bujabujato amekaa tu anasubiria muhangaikaji akatafuta kahera huko afanyeje kahera ka kliniki kidogo, leo kula matunda, leo kula nani mchicha kidogo. Unafikiri ule mchicha unatoka wapi? Na matunda yanatoka wapi? Si baba ndo anatafuta hiyo hela. Wewe unafikiri umekaa tumboni tu bure bure tu. Inatakiwa chakula lishe. Na hiyo lishe sasa ndio baba nani anapambana sasa kusababisha wewe ukue tumboni. Ni nani? Ni baba. Wewe unakuwa tumboni kwa mama, lakini anayosababisha ukue ni nani? Ni baba. Siku ya kwenda kuzaliwa, oh, mama alinizaa kwa uchungu sana. Aliyotafuta hela ya katekisi ni nani? Aliyohangaika huku na huku, beba, shika huku, ngoja mama nani, ngoja nunua na nepi, nunua na chupa za jako na nunua nguo za nini? Kulipia nini? Kitanda cha kujifungulia, ulazwaji, kuonge hivi wewe nani kafanya vyote hivi? Si baba. Lakini nyinyi mnakariri tu, alinizaa kwa uchungu. Na huyu anayetafuta kwa uchungu. Hivi unajua kutafuta hela wewe? Wewe kutafuta hela huko unakaa wiki, unahangaika huko. Sometimes mnatukana hata na mtu, unanyimwa, unadai hela yako upewi. Yaani mambo mbalimbali. Unahangaika. Njoo kesho, njoo kesho, upewi hela. Unaenda kukopa huko ili familia na wala uitangazi. Lakini sasa mnavyong'ang'ania sehemu moja tu, mama mama, baba na yeye ana muhimu. Wakati huo we mama umekaa nyumbani, au sio bana?
Unalea familia lakini mzee baba ndo anahenyeka huko. Jua linamkunguta huko, kila kitu huko, anapambana huko. Halafu akishapambana analeta watoto huko. Mama sasa anaanza kujidai. Nyinyi bana nyinyi. Lakini tuseme ukweli, mnaposema mama mjue nyuma yake kuna baba. Unajua familia nyingi mama ndo anaonekana mbele. Umeona bana? Lakini nyuma yake yupo baba ambaye kajificha, ambaye huwezi ukaona, lakini anakuwa ana majukumu makubwa sana kuipushi familia iende juu. Usomaji, uhangaikaji, kulipa kodi, yeye. Umeme unavyowaka, maji yanavyotoka kwenye bombani, chakula ni baba. Sasa nyinyi mnakariri mama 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 kwa sababu yeye ndio front, yuko mbele. Baba yuko nyuma, yeye anasukuma gurudumu kwenda mbele. Sasa mama, yani hii naifananisha na nini? Unajua waimbaji hawa wakina nani hawa? Waimbaji wa muziki hawa. Wewe nani wewe? Ni kama waimbaji, unakuta mtu ametoa bonge la nyimbo safi kabisa. Eh bwana, katoa bonge la nyimbo safi, yani alright kabisa. Unasema fulani bana ametisha sana. Baba Levo ni hatari sana. Baba Levo ni kiboko. Bonge la muziki. Katisha. Lakini kumbe nyuma yake aliyosababisha ni nani? Ni producer. Ambaye producer hatusifiwa. Kwanza wengi hata hawajulikanaje kwa sura. Lakini wewe unamjua nani? Ni msanii. Bonge la muziki, lakini aliomenyeka pale na yeye kutengeneza, weka hapa, weka katinti, anaweka tinti, kinanda kidogo, anaweka pale, gita, piga gita, weka. Lakini huyo masikia hatumjui. Nyie masikia tu muziki mzuri, muziki mzuri. Basi. Yeye ndo ni kama ama kameramani hawa, mambo ya video. Umeona bana? Wewe unamjua Paul Masai wewe? Unamjua Paul Masai wewe? Unamjua Paul Masai wewe? Sio umjui. Sasa Paul Masai ndo anasababisha mimi naonekana hapa. Lakini wewe unanifahamu mimi. Ndio sasa mambo yanavyokwenda hivi. Hey, umeona bana? Yaani kwamba mtu wa kamera huwezi ukamuona. Yeye ndo anarekodi. Mtu wa kamera anasababisha mandhari na anarekodi vizuri, anakutoa vizuri, anakuremba. Mtu anakwenda kuedit anakuremba, unatoka vizuri. Lakini yeye huyo cameraman, yeye hayumo, maskini ya Mungu. Lakini ndo anasababisha mambo yanaenda. Ndio sasa kama mwanaume anakaaga nyuma ya kamera. Umeona bana? Yaani mtu anakaa kwa nyuma. Anasukuma familia inakwenda vizuri. Hamwezi mkamuona. Nyie mnamjua. Ndio maana hata familia nyingi unasikia nenda pale kwa mama nani, nenda pale kwa mama nani, baba nani kama hayupo hivi. Lakini yeye ndo anasababisha mama nani aendelee kuitwa mama nani. Uongo kweli? Au kama mpira. Mpira mtu anaojulikana wa kwanza kabisa ni maforward. Ni maforward. Weka goli we, nani Samatta Wilson, waya. Nani huyu? Nani sijui. Huyu Morrison Moringo Sikoine, weka. Forward huyu. Vitu hivi. Una nani huyu? Nani huyu? Chibe Chibe ndo Saidi Mauridi. Weka pale. Lakini mabeki sasa. Waga wanaga majina kabisa mabeki. Yaani zuia paka magoli 50. Ndogo yangu hujulikanagi wewe. Yaani hawataki kukufahamu. Umeona bana? Hawataki kukufahamu. Lakini forward ya. Yaani ukikosa kosa goli, jamaa amekosa kwa. Yaani ni jina lako tu. Lakini beki ukata ukiokoa mara ngapi? Goli kipa ndo kabisa. Daka unavyojua vunjika na mbavu usijue wapi. Utajulikana kwa mbali. Kama ka upepo kanapita hivi. Ndio sasa kama wanaume. Wanaume ni mabeki. Tunaosukuma gurudumu, yani tusifungwe, yani alipiti goli huku kwenye familia. Tako katika kwa ugonjwa kanakuja unakaa wewe unaokoa. Mtu anapona. Wewe utakuta ni kodi ya nyumba, utakupita wewe kodi ya nyumba lipa. Ewe, sio ada ya shule, ada ya shule kupita wewe daka. Yarudisha. Umeona bana? Ndio kama sasa wanaume. Lakini wanawake wenyewe ni ma forward kule. Line ni kusukumia tu pa pa waya. Cha cha waya. Ya anaona forward nani mabeki sio analeta mipira mbele. Yeye anaweka mpira gambani, anatulia pale, anachagua post tu. Waya. Hangaiki sana. Unajua maana yake ya waya anaweka vizuri. Unahangaika unasukuma gurudumu unapata kera unaweka, yeye ni wanja tu. Waya. Piga waya, wanja. Weka vyucha, weka vyucha. Paka na he. Shadow, paka shadow lipstick, weka nywele. Weka mafuta. Chubua ngozi. Vaa nane, ewane. Yaani wenyewe ndio wanajua hayo tu. Lakini anaohangaika hapo kusababisha mambo yote ni baba nani, yeye hata kuweka kucha hata moja hawezi.
Kapauka kweli. Suruali imechanika hapa sehemu ya ukaliaje. Fresh tu. Ndevu zimekasha baragabara hapa kama hazina ushirikiano mzuri. Sio kwamba wembe ni unauzwa bei nzuri sana tu. Shilingi 200 tu, wembe tu. Pap pap. Lakini sasa hata anaona hata kinunua wembe ataharibikiwa. Unakuta kiatu kama kinaenda kumkata mtama kimefunuka namna hii kidogo. Kipigwa kauzi kidogo kwa pale nini kuonyesha ushirikiano. Sio kwamba ana uwezo kununua kiatu kipya. Hapana. Lakini anaangalia familia yangu, mimi nikinunua kiatu kipya watakula samaki kweli? Samaki italiwa. Nyinyi acheni kina baba bana, kina baba bana. Sisi tunajimbiaga tu nyimbo za matatizo. Ukiona mwanaume ana macho mekundu, ujue kuna jambo. Inaimbwaje ile nyimbo? Bana, hebu njoo niimbie ile nyimbo nani? Nani gonga, njoo niimbie nyimbo. Ukiona sio mwanaume ana nani?
Ukimwona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Mwanaume sasa huyu.
Yani mwanaume huyo.
Mwanaume sasa.
Yani mwanaume.
Unajua kuna jambo.
Yani wanaume umbwa, tumeumbwa mateso. Wewe ni wana
Mwanaume mbwa tumeumbwa mateso.
tumeumbwa, sio umbwa.
Mateso.
Kuhangaika.
Kuhangaika.
Alafu ametoka.
Ukiona mwanaume macho yanakuwa mekundu. Na kweli wanaume wengi sasa hivi kama jua kali hivi kwenye mihangaiko, kama macho mekundu. Anawaza nini, anawaza nini. Lakini mama nani yeye ananua na ya Mungu dunia hii. Anakarangiza tu chwa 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 chwa. Mama anatupia twende sokoni, wanaenda kilaini. Rusha na ya kutorea. Yaani kina mama bana. Yaani sisi wanaume tuna, yaani sisi wanaume sisi. Yaani anasema kirahisi tu. Weka na ya kutorea. Alafu yeye umeniachia inatosha hii. Hii inatosha hii. Mimi kuniachia hii itatosha kweli? Mama nani? Alafu mtoto unainuka mimi nahangaika, mtoto anainuka asema eti baba na mama bora nani? Mama. Hivi nyinyi kuanzia leo mnabadilika, mmesikia? Baba na mama bora nani?
Baba.
Nani?
Baba.
Na sisi tuwakomeshe eti. Mwake wenyewe wamezidi baba. Kwa naimbiwa na nyimbo. Bora nani?
Baba.
Umesikia? Bora nani?
Baba.
Nani amesema mama hapa? Kama of course anasema mama. Mimi niko nahangaika hapa kuwaweka sawa nyewe, nataka na sisi tupendelewe. Nyinyi unaona sisi tuna watu hatutajwaje. Wakina Gozi Betu wamekalia kuimba nyimbo za kina mama tu sisi ah. Alafu nyinyi kina baba mnaimba nyimbo za kina mama nyinyi. Mnajifikiria nini? Imba nyimbo. Baba lao, wewe ndiyo baba umenilinda. Nimekaa duniani. Alafu sisi tuna mahangaiko sana. Kwanza wewe mpaka unafika hapo, hujui mimi nimehangaika. Yaani wewe mpaka unazaliwa, hujui mimi nilianzaje process ya wewe kuzaliwa. Kwenda kutoa mahari. Kuongea kwanza, kuongea na wewe mpaka kunikubalia. Niende nikatafute watu washenga, nahangaika jua kali. Napanda teremka. Kutoka hapo nimuite mara tukaongelee vichochoroni huko, ningegongwa na nyoka usiku, nimesimama kwenye nguzo, mbu hizo ananiuma, ananihangaisha. Mimi nahangaika. Afa leo unaanza kusema baba nani mama. Mimi unaniacha nivyohangaika mimi. Eh bana, inakuwekea saruti bana. Eh bana. Shukrani sana bana. Unaitwa Dr. Kim. Eh bana Kim we. Huyu jamaa bana ni nani ule mhamasishaji, mwenyekiti mhamasishaji Mwanza hapa. Mambo ya kuhamasisha. Eh bana Kim we. Ndio Kim bana, rujamaa wangu. Kim, baba na mama unampenda nani? Mimi nashangaa tu Sharobaro naye anasema eti mama, yani Sharobaro bana. Ndio maana nimeona tena kale karangi kamekaa kiumama umama. Wewe unampenda mama? Sio kupenda. Pende baba. Baba ndio mwenye mahangaiko. Kwa hiyo umechukia nini eti? Umechukia imekutouch eti? Ina mama basi imewatouch. Nyie tokea mmeanza kupendwa ni leo, si tukipendwa siku moja kuna ubaya gani bana nyinyi? Eh? Kuna ubaya gani bana? Kati ya baba na mama unampenda nani? Baba. Sio kwa baba. Unahangaika sana sisi wewe. Ulali.
Futui. Ndiyo, ni Futui.